Na leo Yanga itakuwa uwanjani dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa jinsi Yanga inavyocheza unategemea kupata matokeo ya aina gani?
Matokeo nayategemea ni matokeo kama matokeo. Kuna kufungwa, kuna kufunga, kuna kudraw. Lakini kwa Yanga hii hapo ni ushindi. Lazima tuingie kwa kumheshimu Mtibwa. Mtibwa ni timu kubwa na wanaheshimika, wako ligi kuu. Sio kusema kwamba kuna timu ndogo ya ligi kuu wakati mko level moja, lakini Yanga ni nzuri zaidi. Na kikosi takachopenda kianze leo pale golini akae Diarra au Abu Twali Mshe kule pembeni, Angelo Malisa, Jobu Baka kule pembeni akae yao pale kama kawaida, dokta wa mpira Khalid Aucho akisaidiwa na Mdasiri au Shua Boy aingie kule pembeni, aingie mzee wa mguu mmoja Aziz Ki pale, mzee wa mvi Pacome Zouzoua kule, Nzengeli akae na asumbue watu kule. Unakuja hapo Msonda na yule kijana wetu sasa anayekomaa Clement Mzize, kiboko ya Simba. Waambie wana Simba wanajua, sitakuwa na mengi, wamuulize Ali Maitembe alichowafanyia na akina Ken Mkapa. Ile timu imerudi. Huyo hapa pinzani wangu sitakuwa na mengi na yeye.
Mbona umefungua turbo kabisa, yani umeingiza mashine zote. Hauoni kama vile utamuonea huyu Mtibwa Sugar?
Amna, simuonei Mtibwa Sugar kashawahi kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo na akimfunga na Yanga mwaka 1999, mwaka 1999 akachukua, 99 2000 kafani kachukua. Mtibwa sio timu ya kubeza. Mtibwa waulize Simba kilichowapata.
Tukiangalia Yanga ilivyocheza, tukirejea kwenye michuano ya kimataifa kwa mechi ambayo wamecheza, tumeona kama vile kuna shida pahala kwenye eneo la umaliziaji kwenye kikosi cha Yanga. Kwa wewe binafsi unavyohisi kwa gemu ya leo, ni kwa namna gani wanaweza wakapata matokeo ili hali tumeona kama vile kuna changamoto kwenye umaliziaji?
Changamoto kweli zipo na pengo la umaliziaji kwenye timu ya Yanga lipo tena kubwa. Tena kubwa. Hatusikii kusema kwamba pengo la mzee wetu Mayele linaonekana bado, lakini kwa timu za ndani hatuna mfungaji. Zote yani wote ni wafungaji. Leo usije ukashangaa Dickson Job ana goli lake, Mwamnyeto ana goli lake na Baka. Wengine sasa kule mbele wajiangalie kwamba nani sasa atakuwa na mengi zaidi, kwa sababu navyoona tatu za kuanzia Mtibwa zinamhusu. Na ukija ukiangalia kile kikosi, huyu Konkoni hajafiti vizuri, lakini kwa kijana wetu Clement Mzize akipewa muda akicheza vizuri, huyo ni mzuri, ila umakini bado. Katika mechi za kimataifa ule uzoefu wa wachezaji kule mbele ni mdogo. Tungelikuwa tunahitaji tupate striker mmoja mwenye uzoefu wa mechi za kimataifa. Hapo timu ni nzuri, kwa sababu ukiangalia hata ile mechi ya kwanza tumecheza, tulikuwa juu position, tulikuwa juu, kila kitu tulikuwa juu, lakini tulipoteza kwa goli ngapi? Kwa goli tatu. Amekuja Al Ahly, bingwa wa Afrika mara nyingi, amepiga goli la penalty. Mzee mwenyewe akajitahidi kwa nguvu zake, kadurudisha mchezoni. Mechi Medeama naye tumetoa sare kwao. Naona nafasi ya kufuzu kucheza robo finali bado ipo, kwa sababu kuna nafasi ya mechi mbili ambazo tutacheza baada ya dirisha dogo kufanya nini, kwa sababu tunaruhusiwa. Kocha na benchi la ufundi wafanye mchakato, waongeze nguvu moja tu, sehemu zingine hamna. Naona labda beki tatu. Huyu kijana Kibabage bado hajafiti sana, lakini bado kule mbele ndo matatizo, lakini nyuma katikati hapo seme tuanzie golini pale nyuma kuna ukuta sio wa Berlini, hayo ni mapiramidi ya Misri hayo. Kama unasikia mapiramidi, tofali moja lina kilo 1000. Hiyo haina shida.
Sawa, na tukiangalia Yanga ya Gamondi na ile ya Profesa Nabi, kwa wewe jinsi ulivyoiangalia Yanga ya Profesa Nabi na hii ya Gamondi, kuna sehemu